Kwa nini nasema wataalamu bora wa afya? Kwa sababu watu wagonjwa wengi wamekuwa wakipoteza maisha ni kwa sababu ya kukosa awareness. Kukosa awareness. Kwa mfano, kwenye masuala ya virusi vya ukimwi, maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna ambao hawafahamu kwamba mtu akiathirika ana uwezo wa kutumia dawa na akarudi kuwa katika afya bora. Na kuna ambao hawajui nini maana ya virusi vya ukimwi. Kuna ambao hawafahamu vitu hatarishi, yani risk factors za virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sisi tunapika wataalamu waende kwenye jamii ili iweze kuisaidia jamii, ikawape elimu jamii waweze kujua. Kwa mfano, Mheshimiwa, virusi vya ukimwi kuna stages nne ambazo kulingana na WHO, yani mtu anapopata maambukizi kuna stages nne ambazo anapita. Endapo asipotumia dawa anaweza kutoka stage ya kwanza akaja stage ya pili. Asipotumia dawa anaweza kutoka stage ya pili akaja stage. Sasa kadri anavyozidi kuja stage za juu ndio severity inazidi kuwa mbaya, kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tumejikita kuwapika wanafunzi kulingana na taratibu za wizara ili wanafunzi hawa waje kuwa wataalamu bora, waende kwenye jamii watibu magonjwa ambayo ni ya muda mrefu na magonjwa ambayo ni ya muda mfupi.
Kitendo kinachopelekea wanafunzi kukosa sehemu sahihi ya kuweza kufanya field au mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tunakuomba kwamba kuwepo na maelekezo au kuwepo na maelewano ya kwamba wanafunzi hawa ambao wanaenda kujifunza ni kwa ajili ya kuisaidia jamii, kwa sababu serikali tumeona ipo na kasi kubwa ya kuanzisha vituo vya afya na hospitali, na sisi tupo na kasi kubwa ya kuzalisha nguvu kazi kwa maana ya wataalamu. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kushirikiana, kwa sababu hospitali hizo serikali inazozijenga, vituo hivyo vya afya, hospitali na serikali inayojenga, vikikosa wataalamu wa kwenda kuvihudumia ni janga kwa taifa. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane sote kwa pamoja ili kuweza kusukuma gurudumu hili la maendeleo ambapo ni kwa ajili ya wananchi wetu.